Zamani mimi nilivyokuwa ninafahamu kwamba vikoba ni shughuli ya wakina mama, si ndio jamani? Na hata sisi wa baba ikifikaga ule muda mama akikuaga anakuambia leo tunaenda kuvunja, basi siku tunakuaga ni watulivu nyumbani, tunawahi mapema. Unajua mama zetu hawana baya, kuna jambo litakuja jioni, tunapiga mbele maendeleo ya familia. Lakini sasa mkurugenzi, hii elimu ya utambuzi wa kwamba vikoba ni kwa watu wote, ninaomba mkaiangalie na kuiwekea msisitizo ili na wakina baba nao kama ninaowaona humu ndani waendelee kuchangamkia hii fursa, wajiunge na vikoba, wafanye biashara, ili mwisho wa siku taifa letu kwa ujumla liweze kufanya nini? Liweze kusonga mbele. Wakina baba oye! Wakina baba hai au hoi? Safi, nafurahi sana kuwaona mkiwa ndani mko ndani ya nyumba kisha kwamba vikoba vinasimama. Nimepokea wito wa uhitaji wa mashirikiano kati ya JUBI pamoja na halmashauri. Sasa kwa sababu mimi natoka wilaya ya Ilala, manake sisi tuna halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Daktari Samia Suluhu Hassan anatekeleza mpango wa mikopo isiyokuwa na riba kwa wanawake, walemavu pamoja na vijana, ambayo inakuwa ni 10% ya mapato ya ndani. Manake hii ni fursa kwenu nyinyi kwanza, kwa kuanzia mwanakikundi, kwa kila kikundi mlicho nacho, kwa maana ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu sasa hivi tumebadilisha mazingira, tunaenda kutambua mikopo kuanzia kwa ngazi ya mtu mmoja, lakini pia na vikundi vyenu mlivyo navyo, mchangamkie muweze kukopa. Lakini mkurugenzi hapa kanipitishia neno na uzoefu, anasema wao kwa maana ya JUBI wakishirikiana na taasisi za kifedha wamekuwa na mafanikio makubwa sana kwa mikopo inayotolewa kwa vikundi, si ndio jamani? Ni ukweli au ni uongo? Mkurugenzi amenizidishia hapa kwa maana ya kwamba urejeshwaji wa ile mikopo na ufanisi wake umekuwa ni mzuri sana, inawezekana kuliko hata kwa upande wetu sisi wa serikali ambao tulikuwa tunakopesha kikundi moja kwa moja kupitia kwa maafisa maendeleo ya kata. Nikamwambia jambo hili linafungua fursa sasa ya sisi kujifunza kutoka kwenu, mmefanikiwa wapi na sisi tulikuwa hatufanikiwi wapi. Lakini pia jambo hili linafungua nafasi ya mashirikiano kati ya halmashauri yetu pamoja na JUBI ili kuhakikisha kwamba ile pesa ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza iende kuwa na athari chanya kwa wanawake, vijana pamoja na walemavu, iwe na athari hiyo kweli kweli. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo tunaiona fursa ya JUBI kuweza kushirikiana na halmashauri. Na mimi sasa ninakuahidi mkurugenzi, nitakuwa mjumbe wako, nitaibeba ajenda yako pamoja na kamati yako tendaji na wanajubi wote kuhakikisha kwamba tunafanya ushawishi, tunafungua fursa ya mashirikiano ili ile pesa ambayo tunaitenga iweze kuwa na athari chanya kwa jamii. JUBI oye! JUBI safi! Lakini pamoja na kuwa nimeshayasema hayo, nina mambo kama mawili au matatu napenda tuzungumze kama wananchi wenzangu, sawa eh? Mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na mwakani Mungu akijalia tutaenda kwenye uchaguzi mkuu. Sasa ninatoa wito katika hadhara hii, mkiwa wananchi wenzangu, pindi daftari la wapiga kura litakapoanza kuandikishwa, basi ninaomba tuweze kuchangamkia fursa hiyo, tujitokeze twende tukajiandikishe. Na Mwenyezi Mungu akitupa uhai, kipindi cha kupiga kura kitakapofika, basi tujitokeze tukapige kura, Tukachague viongozi wetu watakaotuongoza kuanzia ngazi ya serikali ya mtaa. Na unaufahamu umuhimu wa viongozi, si ndio? Sisi wenyewe na vikundi vyetu tunafanya kazi katika maeneo ambayo yana viongozi. Kwa hiyo katika namna moja au nyingine tunakutana nao kila siku katika utendaji wetu wa shughuli zetu. Kwa hiyo tukipata viongozi wazuri, maana yake tunakuwa na uhakika wa kufanya shughuli zetu katika utaratibu mzuri. Lakini jambo la pili ambalo nataka niwaeleze hapa bayana ni kuhusiana na jambo la utii wa sheria na kujiepusha na uvunjifu wa amani. Mkurugenzi, kipindi cha nyuma sote ni mashahidi, najua nyinyi mpo kwenye industry muda mrefu. Tulikuwa tunapokea kesi nyingi sana ofisini kwetu. Ikifika muda wa kuvunja kikoba pale, mweka hazina haonekani, si ndio jamani? Mweka hazina haonekani. Mara ile hela inaonekana imegawanwa na watu wachache. Maanake hiyo nayo ni sehemu ya uvunjifu wa amani. Utakuwa unajiingiza kwenye jinai ambazo hazina sababu za msingi. Tukemee kwa nguvu zote uvunjifu wa amani, uwepo wa matukio ya udhalilishaji. Sawa ndugu zangu, Nafikiri mmekuwa mashuhuda hapa kati, kuna jambo lilijitokeza ambalo tumelikemea kwa nguvu zote. Kwa hiyo tuhakikishe sisi tunakuwa mabalozi wazuri kwa kuenenda katika utaratibu ulio mzuri, ili tuepuke migongano midogo midogo isiyokuwa na sababu. Tushirikiane na viongozi wetu kutoa taarifa za viashiria vya uvunjifu wa amani katika maeneo yetu. Tunao wenyeviti wa serikali za mitaa, tunao vituo vya polisi vidogo katika maeneo yetu, tuna vituo vya polisi vikubwa, tuna maaskari kata na mifumo yote ya ulinzi na usalama iko vizuri sana katika nchi yetu.
Waalikwa, awali ya yote tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwenu na kwa familia zenu kwa kukubali kushiriki siku hii muhimu ya kongamano la wajasiriamali wa vikundi na wanachama wa JUBI Vikoba Endelevu. Jumuiya ya Uchumi Bora ni jumuiya isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na wanawake, vijana, watoto pamoja na wananchi wote. Jumuiya hii imesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na kupewa usajili namba SN 23252 tarehe 23 mwezi wa pili 2023 mpaka tarehe 23 mwezi wa pili 2028. Jumuiya hii imeruhusiwa kufanya kazi Tanzania bara kwa mujibu wa wizara. Ndugu mgeni rasmi, kongamano hili limeshirikisha wanachama wote wa vikundi pamoja na wadau mbalimbali ili kuweza kupeana elimu, kubadilishana uzoefu katika kujiletea maendeleo yetu. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu yetu inasema JUBI, mafanikio ni lazima. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutunga sera, sheria na miongozo mbalimbali juu ya mapambano dhidi ya umaskini, jumuiya yetu imeweza kuchukua hatua pamoja kuwaunganisha wanawake, wanaume, vijana na watu wenye ulemavu katika vikundi na kuviwezesha kielimu, ujasiriamali, uwekezaji na matumizi ya pesa ili viweze kujiajiri na kupunguza umaskini katika familia.
Siku ambayo tumeiandaa kwa muda mrefu na leo imeweza kukamilika. Nakumbuka nimetengeneza ratiba za matukio haya tangu Januari na niliwakabidhi wakurugenzi wote kuhakikisha wanaanza kufanya kazi ya kuandaa hizi siku kuanzia hapo mpaka tutakapokuwa tumemaliza mwaka. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu, lakini kukushukuru mkurugenzi wa JUBI na kamati yako yote na wanachama kwa kufungua milango ya Vikoba Day mwaka 2024. Piga kelele na vigelegele vingi namna hiyo. Hapa ni hatuboi, ni hatupoi mpaka Disemba.
Yaani ndo kwanza tumeanza. Sasa kwa sababu ni mimi nitabaki na sherehe hii kwa niaba ya mgeni rasmi, kwa sababu yeye anaendelea na majukumu mengine, na sisi tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Tunajua hata huu muda uliotupa ni muda wa dhahabu sana. Mungu akulipe kila la heri. Nimesema kwa sababu mimi tunabaki hapa wakati huu nisiwe na mengi ya kuzungumza, iishie kuwasalimu na kutakia kila laheri tukio hili mpaka tutakapokuwa tumelimaliza. Lakini niseme mawili. Moja, tuendelee sisi kuwepo mpaka mwisho wa tukio hili. Ni hatukeshi, lakini tutakuwepo mpaka asubuhi.
Sana tu.
Hello.
Halo.
Lakini la pili niseme, nasemaga kila siku na kila sehemu nitakapoenda, moja ya mambo yaliyotuleta hapa ni kufurahi, ni kucheza. Na moja ya kitu ambacho siwezagi kujizuia ni kucheza.
Sana tu.
Niwaombe tucheze kweli kweli. Hello? Hello? Yaani leo naomba tucheze tufurahi, kwa sababu siku hii kwa Jubi inakuja ni mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo tufurahi leo, hatuna maneno mengi, ni kucheza, ni kula na kucheza mpaka kieleweke.
Kwa jina langu ni Mariam Kirunga, mkurugenzi wa taasisi ya JUBI Vikoba Endelevu yenye makao makuu yake Chanika, Dar es Salaam. Sisi kama wanajubi na vikundi wanachama wa Jubi, sisi kama wanajubi na vikundi wanachama wa Jubi, tuna maombi kwa serikali yetu kuhusiana na mikopo ya 10% iweze kuwafikia wanachama wetu. Ni wanachama sahihi wenye elimu ya kutosha na ni wanachama wanaofanya ujasiriamali ulio rasmi, lakini tupo na vikundi ambavyo vyenye usajili na vikiwa na akiba zao za kutosha. Tunamuomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuziona taasisi mwamvuli zinazosimamia vikoba na kuweza kutupitishia mikopo hii ya 10% ili iweze kuwafikia walengwa, kwa maana ni vikundi rasmi na vina akiba na tunatambua nini wanafanya. Na leo tulikuwa kwenye maonyesho ya 2024, maonyesho ya wajasiriamali wetu na bidhaa wanazotengeneza. Ndiyo tukio letu kubwa la leo, lakini pia ni tukio la kufurahia mwaka. Wanavikoba sisi tunajiita tuna pesa zetu. Tukimaliza ugawaji wa faida tunakutana kwa pamoja kwa kusherehekea mwaka kwa pamoja. Mheshimiwa Rais atambue wanavikoba tupo naye bega kwa bega, tunamuunga mkono. Tunahitaji arudi tena miaka inayokuja kwa ajili ya kuendelea uwezeshaji wa wanawake na kuweza kuvirasmisha rasmi vikoba hivi. Lakini pia asiwasahau wababa. Tunapowezesha wanawake tunatamani na wababa pia na wao wapate uwezeshaji.